Ya swali ambalo ningependa kwanza kuliuliza ni swali general. Tukitazama namna ambavyo msimu huu ulivyo na hizi timu jinsi ambavyo zimeanza, matumaini yetu, Sam, ni makubwa kwa kiwango gani ubora wa timu zetu na form walizonavyo hivi sasa? Tunaenda kifua mbele au tunapaswa kuwa na wasiwasi?
Kwangu mimi kwa mara ya kwanza naamini vilabu vya Tanzania vyote viwili vina advantage ya zaidi ya asilimia 80 kuqualify kwenda hatua ya robo finali. Sitozungumzia sana quality ambao wao wanayo, lakini tu base na wapinzani ambao wanaenda kukutana nao. Yes, kundi la Simba Sports Club, yeye ndo giant kwenye lile kundi, ana Bravo, ana Sfaxien ambao kwa namna moja au nyingine ukiwaangalia bado unaona Sfaxien inawezekana ndo akawa mpinzani challenger kwenye kundi la Simba. Constantine yeye pia si mtu ambao unaweza ukamregard kama challenger mkubwa kwa upande wa Simba Sports Club. Simba anakuja kwenye ile kundi tayari ana hiyo experience ya kutosha, tayari anakuja akiwa amesha attain vitu vingi huko nyuma kuzidi hawa wote except kwa Sfaxien ambaye yeye mara nyingi akifika kwenye hizi hatua, the moment tutamkuta Sfaxien kwenye hatua ya makundi, huyo break yake waga inakuwa ni nusu finali ama finali ama kutoa taji kabisa. Hiyo ndio imekuwa trend ya Sfaxien. Lakini hao wengine, Bravo kwa mara ya kwanza, Constantine hana huo ushiriki wa mara kwa mara. Kwa hiyo unaona kabisa Simba kwenye kundi lake ana advantage kuliko watu wawili tayari. Tukija kwenye kundi la Young Africans, mtu ambaye kwa haraka haraka ulikuwa unaweza ukamregard kama challenger kwenye ile kundi alikuwa TP Englebert Mazembe kwa ile form aliyokuwa nayo msimu uliopita, lakini kwa bahati mbaya sana TP Mazembe kuelekea msimu huu amekutana na changamoto nyingi mno. Almost wachezaji saba wa kikosi cha kwanza wameondoka. TP Mazembe anayozungumza hapa amefungiwa kusajili, na safari hii inawezekana hata mechi zake za nyumbani zisichezwe tena Lubumbashi, tukaanza kuziona zikichezwa Kinshasa kutokana na situation ambayo CAF wanaiona kwenye ule uwanja wa TP Mazembe pale Lubumbashi. Kwa hiyo kwa hizi factors za TP Mazembe kwa sasa hawapo kwenye ile daraja la juu mno la kusema kwamba hawa tayari ni challenger. Ukija kwa Al Hilal, Al Hilal kwangu mimi na Young Africans bado naona Young Africans ana faida kubwa. Challenger wa kundi la Yanga directly ni MC Alger.